Kwa jina naitwa Ange Nyalusi kutoka Denmark, AKDC wa Copenhagen. Niko hapa nikiwa tumekuja wana diaspora wote kutoka nchi mbalimbali, kutoka nchi duniani. Tumekuja kwenye Serengeti Bonanza ambayo linafanyika katika mji unaitwa The Hague, Den Haag, Holland. Hapa mbele yangu ni timu ambayo inacheza sasa hivi. Hawa ni Ujerumani wakicheza na Kilimanjaro kutoka Sweden. Waingereza wako kule wamejiandaa nao watalipiga pambano muda sio mrefu, na kuna nchi mbalimbali kutoka Burundi. Yaani kwa kifupi ni kwamba nchi tofauti kutoka ambao diaspora tunaishi nchi za nje. Kwa hiyo tunakutana hapa. Hii ni kila mwaka. Sababu mojawapo ni kuwaweka diaspora pamoja na kutafuta vipaji, na kitu kingine ni kutangaza utalii wa Tanzania. Basi kaeni sawa, tutawaletea zaidi zaidi kinachoendelea hapa. Tuko hapa kutoka jana, leo na kesho ndio tunamaliza mashindano. Baada ya kucheza Ujerumani na Sweden, Kilimanjaro Sweden watafata Belgium na Uingereza. Uingereza wameleta timu mbili ambao moja iko under 17 na ambao wako zaidi ya miaka hiyo nani 17, yani juu ya miaka 17. Kwa hiyo Uingereza kwa kifupi wameleta timu mbili. Mnaona kabisa kama mashindano jinsi gani yanavyozidi kuhamasisha. Kwa hiyo sasa hivi wanacheza pale ni Belgium wakipambana na timu ya Uingereza ambao ni under 17. Kama tulivyowaambia, tuko viwanja vya Den Haag, Holland kwenye mashindano ambayo ni Serengeti Bonanza yanayofanyika hapa. Hao ndio waamuzi wetu ambao wako na sisi, yani kila kitu kiko sawa. Waamuzi tunao, watu wana enjoy, tunacheza mpira. Kwa hiyo jamani, tutawaletea matukio tofauti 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 na mechi bado zinaendelea na tutaendelea mpaka kesho. Asanteni sana.
Yeah, man.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Thank you.
Naam, asante sana dada Anye Nyalusi, ripota wetu kutoka moja kwa moja kutoka Den Haag, The Hague, ni diaspora huyu kutoka nchini Denmark, AKADC wa Denmark. Hadi hapo kesho ambapo tutakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Den Haag again. Mimi ni G Family nikitoka katika studio zetu nchini Italy, na tutaungana na dada Anye Nyalusi tena siku ya kesho kukuletea matangazo haya moja kwa moja. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata matangazo yetu moja kwa moja tunapokuwa hewani huku ughaibuni. Thanks.